Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam, nami si mwingine ni wako Mwalimu Samwevillah. Naam, leo nimekuletea faida ndogo ya kitu kidogo ambacho kama utakitumia pia kina manufaa makubwa katika maisha yako. Naam, hii ni udi. Hii ni udi. Kuna watu huwa hawana utaratibu wa kuwasha udi katika sehemu zao ama biashara zao na kadhalika. Naam. Leo nimekuletea faida ya udi katika biashara yako ama katika kazi yako ama katika nyumba yako. Udi ni muhimu sana kuwasha katika sehemu yako ya makazi ambapo unaishi ama sehemu ya biashara. Nini maana ya kusema udi una maana kubwa ama una faida kubwa? Naam. Udi mzuri wenye manukato yanayonukia vizuri. Udi huu ama udi wa aina yeyote ile utakapokuwa unawashawasha ndani ya nyumba yako ama ndani ya biashara yako, hii itakusaidia kutia mvuto ama kuweka mvuto wa viumbe wa kheri. Kama tunavyofahamu kwenye majumba, kwenye sehemu zetu ambazo tunaishi ama tunafanya biashara, huwa tunaishi na viumbe wengine. Huwa kuna viumbe wengine wanaishi. Yaani unapoishi mle ndani, mle unaishi na mashetani, unaishi na majini pia. Kwa hiyo tunasema unapochoma udi unakuwa unavutia viumbe wazuri, mfano majini wanaoishi katika miji ya watu. Hakuna mji ambao huwa hauishi majini. Majini huwa wanaishi kwenye sehemu zote. Kwa hiyo kwenye majumba yetu ambayo tunaishi huwa tunaishi na viumbe vya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Kwa hiyo unapokuwa unawasha udi mzuri mule ama manukato mazuri, mle ndani wanaishi viumbe wazuri. Viumbe ambao wanaishi huenda wakawa wanavuta kheri katika mji wako kwa rehma za Allah, ama wanakuvutia wateja ama wanakuvutia wageni katika sehemu yako ya mji. Kwa hiyo ukiwa unawasha udi mzuri wenye manukato mazuri katika mji wako, udi unavuta kheri. Tunasema udi unavuta kheri au marashi, manukato mazuri katika mji yanavuta kheri. Mfano, kuna udi mzuri sana, huu udi wanauita Flora. Udi huu ni mzuri sana kama utakuwa unautumia sehemu yako ya biashara. Udi huu huvuta kheri. Kwa hiyo kheri nyingi zitakuwa zikitiririka katika sehemu ya mji huo, kwa sababu udi huu ni mzuri na unanukia vizuri. Hivyo utakuwa unapata viumbe wa aina tofauti tofauti katika mji wako. Viumbe hao ni wa kheri na watakuwa wanavuta kheri. Lakini pia udi huu hufukuza mashetani, viumbe wale wabaya, viumbe wa shari, mashetani wale hawawezi kukaa katika nyumba ambayo inachomwa udi huu, kwa sababu unavuta viumbe wazuri wa kheri. Naam, hii ni faida ndogo ambayo nimekuletea, nimeona nikupe ndugu yangu. Tumia udi ama manukato ya aina fulani katika mji. Mji usiwe unanuka uvundo, biashara inanuka uvundo, hapana. Tia manukato mazuri katika sehemu yako ya biashara. Pia huu ni mvuto mkali katika sehemu ya biashara zako. Naam, nami si mwingine ni wako Mwalimu Samwevillah, nimekuletea faida ndogo tu iweze kutusaidia katika mfumo wa maisha yetu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.